Idris Sultani ni miongoni mwa watu walioumizwa zaidi na hukumu ya kwenda jela miaka 2 aliyopewa Elizabeth Michael aka Lulu. Ni kwa sababu kabla ya hukumu hiyo, masta hao walikuwa location kushuti tamthilia mpya iitwayo Sarafu, mradi ambao hakika umepata pigo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Idris ameandika: Mama Lulu, tunakuombea kwa Allah upate nguvu ya kukubaliana na hii hali ambayo ni chungu kwetu sote. Tunalazimika kukubali kwa sababu Mungu tu ndiye anajua kubaki na jambo kama hili moyoni kwa muda mrefu hivi linaondoaje amani. Binafsi nampenda sana Lulu na anajua. Kwa muda wa miaka michache niliyojuana na Liz, najua wewe mama ndio tunahitaji kukuangalia zaidi. Maana Lulu najua atalia wiki ya kwanza na ya pili, ya tatu atapata kazi jikoni, ya nne anajisomea, ya tano kashapata marafiki kote, because your daughter is the strongest woman I have ever met maishani mwangu. Yaani ningekuwa mwanamke ningekuwa yeye. Baby is good to go, na nitajaribu kuwa positive na kusema kuwa nitamisi sana, ila mara mbili tatu sitoacha kumtembelea na tunasubiri siku anatoka na kutake over her throne. Hakuna aliyependa haya yatokee, ila ndio yametokea. We only have God and each other now. Be blessed. Awali aliandika ujumbe mwingine kuhusu Kanumba akisema: Dear Kanumba, najua ulikuwa hunijui ila nilitembea kwa miguu kutoka Mbezi Kimara mpaka Kinondoni kuja kukuzika. Ni muda mrefu sana umekuwa ukitembea na sisi kuomba upumzishwe. Sasa naamini utapumzika kabisa. Allah akufanyie wepesi na milele utabaki mioyoni mwetu. Tulifunga njia, kazi na hata kuhema vizuri wengine tulishindwa, na tukapata depression kubwa sana, yote kwa sababu ulitugusa katika mfano usioelezeka. Naamini haki yako sasa imepatikana na namwombea sana mama yako apewe nguvu na amani ya moyo. Finally rested. Na mimi wako katika matumaini ya urithi wa ufalme wa movie Tanzania, Idris Sultani. Hayo ndio maneno mazito aliyosema Idris Sultani kwa Lulu pamoja na marehemu Kanumba. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.